Nadhani barabara itajengwa ni asphalt concrete.
Asphalt concrete ndio.
Super pave.
Super pave ndio.
Barabara ambazo ni za kiwango cha juu kabisa. Sasa mhandisi mshauri, mimi nimetembelea barabara nyingi sana, lakini kuna barabara ambazo zimefeli mapema sana, zimefeli mapema sana. Haijalishi kama mkandarasi atarudia kwa gharama zake, lakini hata kama atarudia kwa gharama zake, lakini kama taifa ama kama watumiaji anakuwa ameturudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu muda tuliotaka kuutumia hatuwezi ukautumia tena hiyo barabara. Kwa hiyo anakuwa ameturudisha nyuma sana. Hilo la kwanza. Na la pili, kwa mhandisi mshauri, wewe nadhani upo kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi kama kazi ilivyoainishwa kwenye mkataba, kufuata michoro yote ama design kama ilivyo. Sasa ziko barabara ambazo tumezikagua ama ziko barabara ambazo zimejengwa hazijakabidhiwa, zimefeli, ili alikubaliki. Na bahati mbaya sana nataka kusema tu bahati mbaya sana hizo barabara zingine zimejengwa na huyu mkandarasi CHICCO. Sasa mimi nadhani watu wanaomsimamia pia wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu tumeona, mimi nimekagua moja ya barabara ambayo imetengenezwa na mkandarasi huyu, lakini inafumuliwa almost, yani zaidi ya nusu ya barabara inafumuliwa kuanzia chini, lakini mkandarasi alifanya hiyo kazi chini ya wahandisi washauri wakiwepo, lakini hata watu wa TANROADS walikuwa wanaona. Hasa it's very unfair kwa kampuni kubwa kama hii kufumua pengine barabara zaidi ya kilomita 7 kuanzia mwanzo, lakini washauri walikuwepo, is unacceptable. Sasa hili naomba lisije likatokea kwenye hili, na kila hatua mjiridhishe TANROADS kwamba kila hatua tunayokwenda hawa watu wamefanya hivyo, kwa sababu naongea kwa sababu hawa wamefanya moja ya barabara Mwigumbi Maswa, sio siri hiyo barabara inafumuliwa almost sehemu kubwa ya hiyo barabara.